Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuwa na silsila ya hivi vipindi wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanamke na funga yake katika mwezi mtukufu inshallah wa Ramadhani. Mjamzito, mwanamke mjamzito. Naam, mimba imeanza kukua, alhamdulillah, tumsikia mtoto yuwapiga mara kwa mara, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani tusisahau kuisoma kwa sauti. Mtoto akifika muda fulani huwa ameanza kusikia. Kwa mfano miezi 5 ikipinduka tu kuingia wa 6, mtoto huwa yuwasikia kila kitu. Ukiwa na hasira na yeye athirika, ukiwa na furaha na yeye furaha aipata, ukiwa na dhiki zozote na yeye wazipata. Kwa hivyo tunaposoma ama tunapofanya ibada, tufanye ibada kana kwamba twamfundisha na yeye pia. Hata hivyo huwa twamfundisha. Kwa hivyo tukisoma Qur'ani tusome kwa sauti ili apate na yeye kusikia, ndio apate faida. Na utaona ishara. Ikiwa wewe ni mjamzito na wanisikiza hichi kipindi ama wakiangalia hichi kipindi hivi sasa, nimezungumza juu ya mtoto yuwasikia kwenye tumbo akifika miezi fulani, yule mtoto wako mfuatilize atakavyokukua. Manake isiwe wamlea kwenye tumbo peke yake, wamlea mpaka baada ya kuzaliwa, taban tunavyojua. Malezi yanaanza wakati mwanamke akikosa hedhi yake. Hiyo ndio malezi yaanza. Kwa hivyo chakula chako lazima kiwe cha halal, uwe msafi, uwe wafanya ibada kama inavyotakikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala kwa wakati wake na funga kwa siku zake na mapumziko. Lazima upumzike wewe kiwiliwili chako na yule mtoto pia huwa naye pia yuwapumzika. Kwa hivyo na uwe ni mtu mwenye furaha, usiwe ni mtu wa saa zote uko na dhiki na hasira, yani wakasirika, ama ni mtu ambaye utakwenda kwenye maharusi ya ngoma ngoma hizi, ngoma, rukaruka, fujo, rusha roho. Ukienda kwenye rusha roho na wewe ni mjamzito, basi ujue na roho ya mtoto pia itaruka nayo. Manake utakuwa wamfundisha yule mtoto wako yale unayofanya wewe na yeye ilhali wasikia, mimba ikiwa kubwa. Wakati wa mwezi wa Ramadhani mimba ishapevuka miezi 6, 7, mashallah, alhamdulillah, bado waweza kuswali kwa kusimama, waweza kurukuu, waweza kusujudu. Ahlan wa sahlan, endelea kufanya ibada kama inavyotakikana. Ukiona umethakilika, weka kiti, kaa, lakini swali kwa wakati. Swali vipindi kwa rakaa zinazotakikana. Maanake baadhi ya wanawake huja wakatuuliza, je, waweza kupunguza swala? Swala inayopunguzwa mimi najua ni swalatu safar. Mtu akiwa kwenye safari ndio hupunguza swala, lakini sio wakati wa ujauzito. Pengine wakati wa ujauzito waweza kuswali kwa kukaa, na sio ni muhimu pia kutanganya swala wakati wa ujauzito, lakini ikiwa umethakilika pia waweza kufanya jamu takdim ama jamu taakhir ikiwa umethakilika sana. Lakini kama waona si taabu, swali kila kipindi kwa wakati wake. Masala ya kufunga na mimba imekuwa pevu. Na hapa sasa kuna mambo mawili. Kuna mtoto kuwa yuwataharaki. Umefunga leo Ijumaa, mara umeona mtoto yuwapiga sana, yani asumbuka ndani, wamuhisi asumbuka. Kumbe imefika saa 6 ama saa 7, wewe ulikula daku la saa 8 ama saa 9, na daku lenyewe hukula chakula cha kutosha, na mtoto yuwataharaki. Basi ukimwona yuwadhikika mtoto na wewe pia wadhikika, wewe fungua saumu, kula. Baada ya kula utajua sababu ni ya mtoto. Utaandika pale tarehe 30 Aprili ilikuwa Ramadhani 18, mtoto alinisumbua, kwa hivyo mimi nikafungua saumu nikala kwa ajili ya mtoto. Saumu hii utailipa, saumu yenyewe utalipa na kafara na kibaba, utalipa na kibaba. Umefunga halafu ukajiona umedhofu kweli kweli, yani na hujatoka, uko pale nyumbani tu, hujaenda Ranga na jua, kwenda markiti, kwenda madukani, lakini pale pale nyumbani shughuli zako huwezi kuzifanya vizuri, huna nishati, yani mishipa imekauka maji, huna nguvu, chakula hamna katika mwili wako. Kwa hivyo utakula kwa ajili ya nafsi yako, wewe mwenyewe umedhofu. Na ukila kwa sababu yako mwenyewe, basi utalipa swaumu peke yake wakati wa kulipa. Ikiwezekana andika, maana huwezi kujua kitu gani kitaendelea. Kwa hivyo andika upate ushuhuda wako mwenyewe, ama kujikumbusha, kwa kuwa mimi nilikula kwa ajili ya mtoto, kuna siku nilikula kwa ajili yangu mwenyewe, na kuna pengine mtanganyiko, waweza kula kwa ajili ya mtoto ukajua utalipa na kafara kibaba, na umekula kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, umedhofu, hujiwezi, kwa hivyo utalipa saumu tu peke yake. Hapa taka tujue sana, wala kusiwe na huu msemo mjamzito mimba ikiwa pevu hafai kufunga. La, hakuna kitu kama hicho. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa leo nimemzalisha mwanamke amefunga na akakamilisha saumu yake, lakini akawa anatashwishi katika hii saumu. Ilikuwa ni miezi 9 na wiki 2 mimba yake, na wiki 1 ilikuwa imepitisha. Baada ya kumzalisha akaniuliza hilo swali. Hii ni masaa machache kabla sijaja hapa studio. Hili swali nimelipata na nimeona afadhali niliangazie, imeingiliana na hii mada yangu. Akanambia ikilipofika saa 8 adhuhuri ameona maji maji na damu imetoka. Yeye aliswali, lakini somo yake iko vipi? Sasa na mimi nalijibu hilo swali. Swala yake iko sawa sawa na somo yake iko sawa, manake hakufungua saumu na kuswali aliswali, lakini alikuwa ana tashwishi, ana wasiwasi, hajui ailipe leo. Nikamwambia kama ulikuwa wajua ulipe basi na swala hunge swali, manake aliona damu yoyote ni damu, damu yoyote si damu. Nifas yaanza pale kitwa cha mtoto kikichomoza. Kikitoka kitwa cha mtoto, ile damu inayofuata basi ni nifasi. Hapa nyumbani saa 8 yeye alikuwa hajajifungua. Akijifungua ni saa 9 leo, yani usiku wa jana na dakika 35. Kwa hivyo alikuwa hajapata nifasi. Kwa hivyo mimi nikamwambia somo yako iko sawa sawa. Na natumai hapa pana mashehe wananisikiliza, na kama ni kitu ni cha makosa watanikosoa, mimi niko tayari kurekebishwa. Lakini ile ilikuwa si nifasi, maanake alikuwa hajazaa saa 8 za mchana. Akizaa ni saa 9 usiku na dakika 35 ndipo mtoto alipotoka. Kwa hivyo hapa pia nataka kuzungumza juu ya hivi vijidamudamu vinavyotoka. Aweza kuwa mwanamke ana mimba miezi 8 akaanza kutoa damu. Hakuna miezi 8 ambao mtu hajapata damu kwa miezi 8 kisha akapata ule wa 8 ikawa ni hedhi. Hiyo si hedhi, ni katika damu ya istihadha. Na istihadha yenyewe pengine ikigunduliwa huwa pengine mwanamke amepata infection kidogo, ama placenta yake iko mbele na mtoto yuko nyuma. Kwa hivyo atapewa bed rest na funga yake ataendelea kufunga, labda awe ana dawa za masaa atatumia ambao zitamuingilia katika saumu. Kwa hivyo atamwambia daktari wake atumie dawa saa kadhaa na kadhaa, basi akiona imeingiliana na saa za kufunga, basi atatumia hizo dawa ili apate kupata nguvu za kumaliza zile miezi 9. Kwa hivyo akiona ana maumivu kwa mfano mengi na aweza kuvumilia, hataki kufungua saumu, Hayatombabaisha yale maumivu sana, lakini yatampunguzia nishati yake ya maisha. Ende kwa daktari, kuna sindano, atadungwa sindano ya maumivu. Na hapa ndo nimeleta hili masala ya maumivu, kwamba watu wengi wanafikiria ukidunga sindano hubatilisha somo yako. La, sindano haibatilishi somo, iwe ya mkono, iwe ya mshipa, iwe ni ya mapaja, iwe ni ya wapi, ya kuondosha maumivu ama antibiotic, haibatilishi somo yako. Kwa hivyo waweza kuendelea wewe na matibabu ya sindano bila ya wasiwasi wowote. La, umepewa dawa za kumeza ambayo waweza kutumia pengine magharibi na usiku wenyewe, basi waweza ukatumia. Lakini ukiona umethakilika zaidi na huwezi kuendelea, pengine sindano hakuna, lazima umeze tembe ama capsules ama dawa ya maji ya, pengine wasumbuka sana wakati wa mtana, basi utatumia hizi tembe na utalipa somo yako kama kawaida, bila ya kutoa kafara, bila ya chochote. Maanake wewe ndiye mgonjwa. Kwa hivyo wewe mwenyewe utaangalia na kuandika zile siku ambazo umekula ama hukufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke ameshikwa na utungu miezi 9, yohangaika, maji yatoka, mara damu zatoka. Ni kuongezea hii mfano niliotaja hivi kitambo kidogo, asifungue somo yake. Ikiwa aweza kuendelea, amalize ile siku. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kila mwaka mimi napata wanawake ambao wamekamilisha saumu na usiku ule ule alofunga baada ya kuiftar atakuja na atajifungua mtoto salama salimini. Kwa hivyo mtoto yule, na hakika ukimfuatiliza kwa tabia zake, pia atakuwa ameathirika na ile swaumu. Maanake swaumu ni subra, swaumu ni swiha, swaumu ni iman. Kwa hivyo inshallah, na hawa watoto wanaozaliwa mama zao wamefunga mtana mzima, halafu usiku wakaja wakaletwa ulimwenguni na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia, thumma sabila yasara, akampitisha ndia ya urahisi, na ilhali mama atoka kufuturu. Neema iliyoje hiyo! Mwenyezi Mungu amekuwezesha, umebeba mimba miezi 9, umeingiliwa na mwezi wa Ramadhani, ukawahi kufunga japokuwa ile Ramadhani mosi, na usiku wake ukajifungua mtoto. Hiyo ni neema kubwa. Nataka umshukuru Mwenyezi Mungu sana, angalau umeipata Ramadhani siku moja. Kwa hivyo yataka subra sana. Haya maji, damu kabla hujazaa hayana maana yoyote, hayakubatilishi somo yako. Maji yenyewe, damu yenyewe, wewe wenda nadhifisha, wajiosha, wabadilisha hifadha yako, wabadilisha nguo haraka upesi, wajidhibiti ili pale mahali unaposwali na nguo zako unazoswalia wakati kama ule zisiwe zitaharibika ama zitanajisika. Utaswali haraka upesi, basi utamaliza swala yako, na wakati wa kipindi kingine kikiingia utabadilisha hifadha, utanawa, utakwenda utashika udhu tena. Maanake huwezi kukaa na udhu ukiwa na istihadha ama watoa maji. Lazima kila mara, kila kipindi uende ukajiswafishe, halafu uvae nguo ama hifadha vizuri, upate kuendelea na ibada zako. Hii ni katika masala mazito kidogo, lakini inshallah tutakuja na mada ya kufafanua hedhi na nifasi ni kitu gani. Ni vitu tofauti na vina masharti yake na mwelekeo wake. Na yote haya tutayapata sisi ikiwa tutapiga magoti tusome. Tupigeni magoti jamanini, tusome. Walimu wako, vitabu viko, kwa nini hatusomi? Alhamdulillah, ilmu Waswahili walifafanua wakasema ilmu ni bahari. Kweli ilmu ni bahari, lakini ilmu ya dini ni muhimu zaidi. Tujue dini yetu ndio tupate kuogelea vizuri kwenye ile bahari. Maanake tutafloat vizuri, tutapiga mbizi vizuri ikiwa tutajua ilmu yetu ya dini. Tujue cha halali, cha haramu, Tahara na najisi, haki na batil, ili tupate kuendelea na maisha yetu ya mwelekeo wa Kiislamu, mwelekeo wa kibinadamu ambaye ni Muislamu mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Yaani ibada zako ziwe utamridhisha Mwenyezi Mungu, ujue halali na haramu na mambo kama hayo. Kwa hivyo mwanamke kama huyu ambaye kwa mfano atajifungua. Kuna mmoja aliniuliza swali juzi juzi, anaambia mimi nimefunga mpaka karibu na adhan, mara nikasikia yani kitu chatoka. Kitu gani chatoka? Kenda kiangalia ni damu, na yeye alikuwa ni mjamzito miezi 9. Basi hakujua ile kubabaika kwake, akaenda akafungua saumu. Hakuwa na sababu ya kufungua saumu kabisa, lakini kama tulivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Kwa hivyo tuwe ni wenye kujifundisha, ni wenye kujua, ni wenye kusoma ili tupate faida katika maisha yetu. Lao angejua mtu kama huyu pengine kutokwa na damu wakati kama ule na mtoto hajatoka, ile damu ni istihadha, si damu ya uzazi. Kwa hivyo angekuwa amefunga, na alipozaa asema ilikuwa ni saa 5 za usiku, angeipata ile siku vizuri sana. Halafu siku ya nyingine iliyofuata itakuwa ni yuko kwenye nifasi, hatoweza kufunga. Kwa hivyo atakaa kwenye nifasi.